Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Msanii Willy Paul kutokea 254 nchini Kenya analizwa na kile ambacho anakiona ama kinaendelea kwenye soko la muziki kwa nchini humo. Kupitia kwenye Insta story yake aliandika hivi: sote tunafahamu ya kuwa muziki ama industry ya muziki ya Kenya inahitaji kufanywa marekebisho makubwa sana. Watu wamekuwa wakizungumza sana kuliko kufanya vitendo, na kama kila kitu kikiwa sawa, naamini mtanishukuru. Kwenye post iliyofuata hapo hapo Insta story akasema kwamba Kenya ndiyo taifa pekee ambalo watu wake, watu ambao hawana talent, yani watu ambao hawana vipaji, wamekuwa wakipewa gigs ama kuhusishwa kufanya matamasha makubwa kwa nchini humo, na wakati hawana uwezo wote upande wa sanaa. Akaendelea kwa kusema hivi, kitu ambacho kitakufanya tu ufanikiwe, akaweka dash dash na kusema kwamba ubadhirifu ni mkubwa katika mazingira yote. Tuna watu ambao wana vipaji vikubwa sana na wana mamlaka kuhusu kwenye hizo gigs kubwa, lakini hawapewi fursa ya kuonesha kile walichonacho kiulimwengu. Na kama tunataka kuifanikisha industry yetu, yani kukua, tunahitaji kuweka watu wao kando, akimaanisha watu ambao wamekuwa wakipewa nafasi bila kuwa na qualifications zozote na kusupport real talent. Yani huu ni msisitizo wa Willy Paul kwa kile ambacho amekiona kwenye soko la muziki ama industry ya muziki kwa 254, sehemu ambayo yeye mwenyewe anahusu. Kwa mashabiki wa muziki kwa nchini Kenya, je, hiki ambacho msanii huyu anakisema ni sawa? Je, gigs ambazo wanapewa wasanii ambao wanasema kuwa hawana talanta zozote, kwa experience yenu ama kile ambacho mnakiona, je, kuna ukweli wote? Shusha comment yako kibepari na kila kitu kiwe safi. Utadhani Sofia Mwanza is me and my Gen.